Tabora, karibu Toronto.
Vilio, majonzi na simanzi vimetawala nyumbani kwa mzee Daudi Ezekia Katyega, baba mzazi wa kijana Nathani Daudi Katyega ambaye kwa sasa ni marehemu kufuatia kifo chake kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi wa 5 2024 huko jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya upasuaji wa fuvu la kichwa kufuatia maumivu makali aliyokuwa akiyapata baada ya kufanyiwa upasuaji wa awali kwa mara mbili mfululizo.
Mimi namshukuru Mungu, safari yangu nilianza salama kutokea hapa nyumbani nikaenda Kitete, na ushukuru uongozi wa mkoa, uongozi wa Kitete kwa michango yao pamoja na ndugu na jamaa wote walionishika mkono. Safari yangu haikuwa mbaya, safari ilikuwa nzuri. Nimeenda hapa asubuhi mpaka Dodoma. Dodoma nikakosa usafiri, nikaunganisha usafiri mwingine wa ambulance mpaka Dar es Salaam. Kwa kweli nilipofika pale siku hiyo hiyo nilipata huduma vizuri sana. Baada ya hapo sasa, kilichokuwa kinaendelea pale ni tiba za kawaida. Uongozi wa jeshi sielewi waliyafahamu vipi, nafika katika taarifa za mitandao nilipigiwa simu na mkuu kwamba kuna ugeni utakuja hapo, na ni kweli wageni walikuja, wakakuta hali ya mgonjwa ni tete. Walichoniambia wao kwamba kuanzia sasa jeshi litachukua jukumu la matibabu. Basi na mimi niliwashukuru tu kwa sababu uwezo huo nilikuwa sina. Na pili, narudi tena nyuma kabisa, na ushukuru uongozi wa mkoa, Mama Balozi Buriani ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Tanga, hanijui na wala mimi simfahamu, nilikuwa nafahamu kama ni rais wa mkoa. Amenishika mkono mpaka dakika hii, namwombea mema huko aliko, na shukrani zangu nyingi sana kwake. Natamani niongee naye kwenye simu ana kwa ana, niongee hata kwenye simu tu, japokuwa anifahamu na mimi simfahamu.
Taarifa za kuumwa kwa kijana huyu zilitufikia tarehe 19 Machi mwaka 2024, ambapo kwa haraka tulifika nyumbani kwa familia hii na kufanya mazungumzo na baba mzazi akiomba msaada kutoka kwa Wasamaria wema ili kijana wake aweze kwenda katika matibabu haya muhimu. Baada ya taarifa hizi kusambaa kwa kasi kubwa, Machi 25 mwaka 2024, wapo walioguswa na hitaji la familia hii, ambapo kwa haraka mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Salha Buriani alitoa tiketi mbili za ndege kwa ajili ya kumsafirisha kijana huyu pamoja na baba yake mzazi kutoka Tabora hadi jijini Dar es Salaam. Matarajio yakiwa baada ya matibabu haya kijana huyu arejee mahali hapa akiwa na furaha, mzima wa afya, lakini Mungu ndiye mpangaji wa yote. Baada ya siku 59 kupita, sasa tunampokea akiwa ni marehemu. Abubakar Lifata ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma na marehemu shule ya sekondari Ipuli, manispaa ya Tabora.
Wakati tunafika shuleni, wao ni mmoja wa watu ambao walibahatika kuwa walijiunga na scout, kwa walikuwa ni kama viongozi. Hakuwa mtu mwenye shida sana, kwa sababu tulifahamiana, kwa sababu pia alikuwa ni mpenda michezo. Kwa wakati wa michezo ya mipira na nini, hapo ndipo mimi hasa nilimfahamu, kwa sababu yeye alikuwa mkondo C, mimi nilikuwa mkondo B. Baada ya kumaliza mwaka huu mwanzoni, ndio tukapata, ilikuwa ni kama clip ina wali linki fulani ya clip ilitumwa ikawa inatuonyesha jinsi gani maradhi ya Rugua yalivyo serious. Kwa hiyo tulijichanga kiasi tulichowezeshwa, tulikuja nyumbani hapa kwa mzee. Nakumbuka siku hiyo tulibahatika kukutana naye mwenyewe Nasa, lakini bahati mbaya ni kwamba usiku ambao sisi tulikuja kesho yake ndipo alipatwa na hali kidogo ilibadilika, walimpeleka Kitete kwa sababu tulitoa mchango wa raundi ya kwanza nakumbuka, alafu tulikuwa tunakusanya mchango wa raundi ya pili ambao wenyewe waliuita Make Him Strong, ndio ulikuwa unaendelea kutolewa huo mchango, lakini kwa isivyo bahati, mipango ya Mwenyezi Mungu, wakati tunatoa hiyo michango ndipo taarifa ikaja kwamba mwenzetu amefariki. Kwa hiyo ndipo hapo yani tulipoishia, na ule mchango wa Make Him Strong Again umebadilika sasa, tena sio mchango ule, umekuwa mchango wa rambirambi, kuona jinsi gani walau tunaweza tukatoa pole. Lakini Kwa kifupi ni kwamba tumepoteza rafiki yetu. Sisi kwetu wengine alikuwa ni kama ndugu wetu, tumekuwa naye kama nilivyowaambia, huo ushirikiano tuliokuwa tunafanya kwa muda mrefu. Basi hatuna cha kufanya, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika kila nafsi itaonja mauti, kwani kifo kimeendelea kuwa ni fumbo na siri kubwa kwa maisha ya mwanadamu, maana hakuna aijuaye kesho. Asante kwa uongozi wa mkoa wa Tabora, wauguzi na madaktari kutoka hospitali ya rufaa Kitete kwa utayari wenu katika kupigania uhai na maisha ya kijana.
Matibabu nimeendelea vizuri. Baadaye nilitoka pale nikaenda Muhimbili. Muhimbili matibabu yaliendelea vizuri, akafanyiwa operation na alionekana kweli ana uvimbe, na ule uvimbe mimi mwenyewe niliupeleka maabara mimi mwenyewe, majibu yakatoka, mimi mwenyewe nikaenda kuyachukua. Hali iliendelea kuwa ya kawaida. Baada ya wiki moja lile gozi walilitoa kichwani, lengo ni kutoa zile nyuzi. Basi akaendelea kupata matibabu ya kawaida tu, hali ilikuwa sio mbaya sana. Tatizo lilikuwa kwenye chakula. Tangu kuondoka kwake alikuwa anatumia mpira mpaka umauti umemkuta. Juzi tarehe 21, kama kawaida yangu asubuhi niliamka asubuhi nikampa uji. Saa 4 wakaleta breakfast ya saa 4 nikampatia. Nikapata ushauri mmoja kwa mama lishe, akanambia saa 11 nikamchukulie lishe. Saa 11 kweli yule mama alijitahidi kwa hali na mali, nikapatiwa lishe ya kutosha na nyingine kanitengenezea ya kumpelekea mgonjwa wangu. Baada ya kurudi ile saa 1 alipata chakula cha kawaida tu, nikijua ikifika saa 4 za usiku nitampa tena chakula, lakini kumbe huyu bwana alikuwa amebanwa na kifua, mimi sikujua. Sasa katika maongezi kwa tumekaa tunaongeongea, alikuwa azungumza, anazungumza tu mle wodini, silikuwa kwenye wodi na mimi nilikuwa nakaa humo humo. Sasa tunaongeongea kipindi hicho sasa, majirani zangu ndo akaniambia bwana, vipi tena kumcheki namna hii, nikakuta anatapika. Sasa kama kawaida ya utaratibu wa kwenye wodi, ikabidi niwaite manesi. Kwa hiyo manesi wakaja wakatoa huduma kama kawaida, wakaniambia sasa huyu asimame kwanza, asile mpaka saa 4. Basi na mimi nikawa nimemwacha mpaka saa 4. Ilipofika saa 4 ile hali nikaona bado ile ile, mimi nilisita tena kumpa chakula, nikaona sasa huyu mbona kuhema kumebadilika, nitampaje chakula hapa? Nikawaendea yule manesi akaniambia kwa sababu bado anapumua kwa nani, mwache. Kufika kwenye saa 8 alitapika. Wakaja manesi wale wakatoa tena huduma. Basi baadaye akasema sasa huyu kumpima pressure inaenda kidogo chini, wakawa wamemchukua wakampeleka kwenye si gesi ile muongezea kwenye oxygen. Basi akawa kule.
Mama mzazi Mebo Nathanaeli Mapunda mwaka 1999 alijaliwa kuingia leba katika hospitali ya rufaa Kitete mkoa wa Tabora, na kwa bahati iliyo njema alimzaa kijana huyu ambaye katika ukuaji wake waliamini siku moja kwa pamoja watafurahia kile ambacho mtoto wao alianza kukipambania akiwa katika mafunzo ya JKT huko mkoani Morogoro. Lakini sasa nyota hii imezima na kuleta kiza machoni pa mama huyu.
Ninawashukuru Watanzania wote walionishika mkono kumuuguza mtoto wangu, wabarikiwe na Mwenyezi Mungu, viongozi na Watanzania waliojitokeza kumchangia, nawashukuru sana. Sina la kuwapa, Mungu ndo atakayewalipia. Nashukuru leo na sana ndio anazikwa. Nashukuru na madaktari wa Muhimbili, wa Kitete, nawashukuru. Sina zaidi, Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Tulifurahi kwanza kwa kupata nafasi ya kwenda JKT. Tulitegemea kwamba atapata ajira. Hata yeye mwenyewe alifurahi sana mpaka amemaliza mafunzo yake yote, tukajua Mwenyezi Mungu atamuinua atapata ajira. Lakini bahati mbaya ndio imekuwa hivyo. Tuna jinsi ya kumshukuru Mungu na kumsifu, yote ni mapenzi ya Mungu.
Kifo hakina rafiki wala jirani. Pale muda unapofika, sisi wanadamu hatuna pa kujificha. Pamoja na ujanja na teknolojia yote iliyopo duniani kwa sasa, hakuna aliyeweza kukikimbia kifo, na huwa ni uchungu na maumivu makubwa pale unapolotewa au kufikishiwa taarifa ya kifo cha mpendwa wako. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwa mzee huyu pale alipoitwa na kupewa taarifa hii.
Nilifika kwenye saa 2 asubuhi hiyo tarehe 22. Fika saa 2 asubuhi mimi nikaitwa, mzee, hebu njoo huku.
Basi wakaniambia historia fupi tu kwamba kijana wako bwana, ni kweli sasa hivi hatunaye. Mimi nilimshukuru Mungu kwanza, niliwashukuru wao wenyewe kwa kunishika mkono. Nikasema mimi sina jibu zaidi ya kutoa shukrani kwenu ninyi, kwa sababu mmenishika mkono mpaka dakika hii, sina tatizo lolote. Basi wakaniuliza sasa utaratibu vipi? Maana muda mwingi walikuwa wananiona mimi peke yangu, nilikuwa sina hata mtu mlewa. Na wale wanajeshi msaada wao walikuwa wananisaidia matibabu, gharama ya matibabu yote wamesimamia wao. Sasa baada ya tukio kama hili, ikabidi tena mimi niwajulishe. Baada ya kuwajulisha, nikapewa kama robo saa hivi, subiri. Baada ya robo saa nilijibiwa tu kwa simu kwamba mzee, sisi wana hatuna jinsi, tunakusaidia milioni 2. Hiyo milioni 2 hiyo ndio itakuwa ya mochore, milioni 2 hiyo itakuwa ya sanduku, milioni 2 hiyo hiyo ndio itakuwa ya usafiri. Mimi nikaona nashukuru vile vile kwa sababu kama chanzo ninacho. Siku 6 nikaona hata pamoja na kwamba nimeshapata nauli ya kukodi gari, niongee na katibu wa mkoa nilikotoka kumpa shukrani zangu. Nikawa nimemuelezea, nikafikia mpaka hatua ya kumwambia mimi sasa hivi ni mtu wa kuondoka, lakini nikajitetea kidogo kwamba lakini hali naona sio nzuri. Akanambia basi kwanza wao waendelee wao wenyewe, kama watashindwa kutujulisha. Sasa sikuona sababu ya kumfuatilia tena, wana huku iko hivi iko hivi. Bahati nzuri sasa jeneza nikaa nimepata, maandalizi yote kwa ujumla ya mochore nikaa nimeyapata. Nikabaki kwenye tatizo la gari. Tatizo la gari wakawa nagombea mpaka 1,400,000, na mimi wakati nimebakia na milioni 150,000. Ndio nikawa nimeongea na huyu aliyekuja kijana wangu mwenye gari, huyu ni mtoto wa dada yangu mimi, amesomea kwangu. Basi ndio akaniambia sasa, mjomba, nisubiri mimi nakuja, tujue utaratibu tutafanyaje, kama gari yetu itatosheleza hii tuondoke tu. Basi kwa jana ameingia saa 7 kutoka Moshi, kaenda Muhimbili kufanya utaratibu wote. Saa 1 za jioni tukawa tumefanikisha kuubeba mwili wa marehemu na kuondoka kufika hapa, na nimefika hapa.
Safari na ndoto za Nathan Daudi Katyega imeishia hapa. Jitihada za madaktari, wauguzi na wataalamu wote waliohusika katika kutamani kuokoa maisha ya kijana huyu hazikuweza kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Daima tuendelee kutenda mema kila napoitwa leo, na kamwe usiwe mzito kusamehe na kuomba samahani pale unapokosea, ili mwisho wako uwe mwema. Ndugu yetu, rafiki yetu, mdogo wetu Nathan Daudi Katyega, pumzika kwa amani, tutaonana baadaye. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Nawashukuru sana waandishi wa habari, mnaendelea kunishika mkono na waombeeni msife moyo, muendelee na hata kwa wengine muendelee kutoa huduma kama hiyo. Kwanza msaada nilioupata sikutegemea, nilikuwa sina uwezo hata kufika kule, wala nisingeenda kwa kweli, nilikuwa nishakata tamaa, lakini Mungu ni mkubwa. Mungu kawapa neema au upendo mlionao, muendelee nao kwenda kutusaidia sisi wananchi. Ni hayo tu kwa kweli, mimi nishafika salama, wao tutazika leo. Sasa taratibu za hapa bado sijaongea nao vizuri, waniambie ni lini, saa ngapi tunazika, sababu kuna utaratibu wa mchungaji, bado haijakaa sawa mambo yenyewe, nitajulisheni tu. Ila nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Nashindwa kuwamaliza, sijui niwapeni nini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.